Na kama kuna watu ambao watakuwa na sera ama watakaoamini katika sera hii yetu ya kusema ya kwamba ni wakati wa kubadilisha mfumo wa uchumi, tuanze chini. Kama watakubaliana na sisi, wale wote wako na azma hiyo, wako na mpango huo, tutashirikiana na wao. Watakuja, tutawaeleza, tutakubaliana vile tunaweza kwenda pamoja na wao, kwa sababu sisi haja yetu ni kuwaleta Wakenya wengi pamoja. Wale ambao hatuwezi kukubaliana na wao ni wale wanataka kuturudisha katika vyama vya kikabila, ati oh, twende tuanzishe chama ya kona, tuwe na chama hii alafu tufanye muungano wa makabila. Hapana, sisi hatuko pale. Kwa hivyo tofauti, hawa wanaamini katika ukabila, sisi tunaamini katika umoja wa Kenya. Wao wanaamini katika uchumi wa trickle down, sisi tunaamini katika uchumi wa bottom up.
Ndio hata baba akikuja na aseme tuko tayari kufanya kazi na Hustler.
Mimi nataka nikueleze, mtu yeyote kama ako tayari kushirikiana na sisi katika harakati hii ya kufukuza umaskini na kufukuza ukosefu wa kazi kupitia kwa mpango huu ambao tuko nao, the new economic model ya Kenya, kila mtu anakaribishwa, kwa sababu nia yetu ni kuunganisha Wakenya.
Hapo hapo.
Kila mtu tuko tayari kushirikiana na kila mtu ambaye ako na nia hiyo. Na watu wengi wanaona ya kwamba niko na tofauti ya kimawazo na former prime minister. Haya ni tofauti ya kisiasa, lakini mahali ninakubaliana na former prime minister, yeye kama vile mimi tunaamini katika chama ya kitaifa, yeah? Wenzake wale wengine hawaamini katika chama ya kitaifa. Wao wanaamini kwenda tafuta kabila yako, tengeneza chama ya kabila yako, alafu utafute mtu mwingine ametengeneza chama ya kabila yake, alafu utafute mwingine ametengeneza chama ya kabila yake, muungane mfanye ukarabati. Mimi hapo sipo, kwa sababu mimi ninaamini na nimeona vile chama ya kitaifa inaweza kubadilisha nchi.
Lakini kwa BBI mnatofautiana na former prime minister?
Kwa mambo ya BBI, unajua mambo ya BBI, Ateya, kama ungekuwa mtu muungwana hungeniuliza mambo ya BBI, lakini wacha niseme hivi. Mimi nilitoa mawazo yangu pale Bomas. Nikasema kuna mambo karibu 6-7 inatakana kubadilishwa ili tuondoe ubinafsi katika mambo ya kubadilisha katiba, na mengine yamerekebishwa. Mimi ninaamini ya kwamba mahali pale tumefika sasa, pale katika bunge tunaweza bado kurekebisha mambo kadha. Kwa mfano, mimi ninaamini ya kwamba kina mama kwa sasa hivi inasemekana kina mama watachaguliwa Senate, lakini wale katika National Assembly ni wa kuteuliwa. Pale mimi naona kuna hujuma kwa kina mama. Saa hizi kina mama wanachaguliwa National Assembly. National Assembly ndio kuna nafasi kubwa ya kuzungumzia mambo ya kiuchumi kwa taifa letu la Kenya. Pale ndio mambo ya rasilimali ya taifa inagawanywa. Kuwafungia wamama nje kutoka National Assembly, wale wa kuchaguliwa, ati wamama sasa wa National Assembly wote watakuwa ni wa kuteuliwa. You know? Why? You know? Mbona tusiwapatie kina mama nafasi mwafaka wa kuchaguliwa vile wanachaguliwa sasa katika National Assembly? Kwa sababu mtu wa kuchaguliwa na wa kuteuliwa wako tofauti. Yule wa kuchaguliwa ako na idhini, ako na uwezo wa wananchi. Yule wa kuchaguliwa, ule wa kuteuliwa anaserve chama, Na yule mwenye kiongozi wa chama anaweza kumwamuru fanya hii, fanya hii, lakini hawa wa kuchaguliwa na wananchi watakuwa na lazima ya kuzungumzia mambo ya wananchi kwa sababu wamechaguliwa na wananchi. Mimi napendekeza hivi ya kwamba pale bunge bado kuna nafasi ya kurekebisha mambo fulani, ya? Mambo fulani ili BBI ikipitishwa ipitishwe na iwe na manufaa kwa watu wengi. Mimi vile vile naamini ya kwamba pale bunge tunaweza kuzungumzia hii mambo ya ombudsman na tuiondoe, kwa sababu hii mambo ya kuweka ombudsman, kuweka nyapara kwenye mahakama, eti kutakuwa na mtu pale ametumwa na kitengo ingine ya serikali, ili hali katiba inasema kila kitengo ya serikali iwe independent. Legislature iwe independent, executive iwe independent, judiciary iwe independent, lakini wafanye kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya. Sasa sisi kama executive tukiweka mtu pale ati nyapara ambaye atakuwa anawashurutisha majaji, ile independence ya judiciary itakuwa compromise. Na mimi nataka nikwambie hakuna hatari kubwa kuliko mahakama ambayo haina uhuru wa kuamua vile wanavyotaka kulingana na katiba na sheria. So mambo mawili matatu manne hivi ikiondolewa, tunaweza kuipitisha ile BBI. Unajua watu wengi wamekuwa wakinisukuma sana, mbona Ruto asipinge, mbona Ruto asipinge? Kama wewe uko na haja ya kupinga, mbona usipinge wewe? Mbona unataka Ruto apinge? Mimi nimetoa mawazo yangu. Ile kitu mimi sitaki na nilisema sio vizuri, ni tuwapeleke Wakenya tena katika awamu ingine ya migawanyiko ya yes na no. Na kwa nini, Vincent, tunatafuta yes na no ili hali tunaweza kukubaliana tuwe na win-win? Why do we still push this? There must be winners in a referendum, there must be losers in a referendum. Lazima kuna wenye watashinda, lazima kuna wenye watashindwa. Katiba ya Kenya ni ya Wakenya wote. Hakuna katiba ya wale walioshinda ama wale walioshindwa. Katiba ikishapita, kila Mkenya hiyo inakuwa ni katiba yetu, na tutafute namna ya kuunganisha.
Katika kumalizia tu, manake naona time za taarifa zinafika, kuna Harambee Stars leo wanacheza na Egypt hili, na manake nimekuwa na mara nyingi kwenye stadium, na wakati ule mwingine niliona uliwapatia chai baada ya kushinda na kufuzu kwenye African Cup of Nations. Harambee Stars wanacheza na Egypt leo, unaona kama kuna nafasi ya Harambee Stars vijana nyumbani kuwika? Unajua kuna Egypt wana Mohamed Salah wana
Kwa sababu tuko nyumbani na tuko na maombi na tuko na imani. Mimi nataka niwaambie wale wangwana wetu wa Harambee Stars, sisi tunawaombea, sisi tuko na imani na wao.
Egypt.
Tunajua ya kwamba kuna Salah, kuna Mohamed ule nini, lakini mimi nataka nimwambie Marcelo
Yeah. Nini wa Arsenal. Yeah. Was it?
wasitushushe, wamaki hiyo wakazie hiyo watu kabisa, wasione lango letu. Na kwa mapenzi ya Mungu nitajaribu kuwa na nafasi niende pale niwashabikie kwamba ndio tukue na wao, wale wangwana wasitulemee.
Aha.
Na mimi naamini ya kwamba, naomba Wakenya tafadhali tuweke imani yetu na tuwasaidie vijana wetu, tuone kama tunaweza kupita.
Najua kwamba tunaweza tukazungumza, hata sijamaliza maswali, nafikiri tutarudi part 2 to be continued.
Okay. Okay. Vincent, mimi niko tayari.
Nashukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia na umeweza kujibu baadhi ya maswali mengi ambayo Wakenya wanauliza na kuweza kuzungumza na Wakenya kupitia Radio Citizen.
Asante sana.
Najua kwamba ndio mjadala tunaanza, kuna mengi ya kuzungumzia, manake safari hii ya Ikulu 2022 ni safari ndefu, na najua tutaendelea kuzungumzia haya yote. Asante sana kwa kuweza kutupatia nafasi.
Vincent, pia nataka nikushukuru sana na kituo chako cha Citizen na hii chemichemi ya ukweli, kwamba nimewashukuru sana kwa kunipa muda wa kuzungumza na wasikilizaji wenu na Wakenya wenzangu, na tutazidi na kujadiliana.